Mheshimiwa Spika, athari za Uviko 19. Katika kuendeleza juhudi za kukabiliana na athari za ugonjwa wa virusi vya korona, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, aliunda kamati maalum ya wataalamu kuchambua athari za ugonjwa huo na kushauri namna bora zaidi ya kukabiliana nao. Kamati ilikamilisha kazi yake na kuwasilisha taarifa tarehe 17 Mei 2021, ambapo pamoja na mambo mengine kamati ilibaini kuwa Tanzania kama zilivyo nchi nyingine duniani imeathirika kiuchumi, kijamii kutokana na Uviko 19, hasa katika sekta muhimu zikiwemo afya, utalii, biashara, usafirishaji, sanaa pamoja na burudani, ambazo zimesababisha kushuka kwa mapato yanayotokana na mauzo ya huduma nje, akiba ya fedha za kigeni na kushuka kwa kasi ya ukuaji wa uchumi. Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha shughuli za uchumi zilizoathirika zinarejea katika hali yake ya kawaida kama ilivyokuwa kabla ya mlipuko wa Uviko 19. Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 3 Mei 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akizungumza na Bi Kristalina Georgieva, Mkurugenzi Mtendaji wa Shirika la Fedha la IMF, kwa nia ya kuimarisha mahusiano katika masuala ya kiuchumi na kijamii ikiwemo suala la mikakati ya kukabiliana na athari za Uviko 19. Kufuatia mazungumzo hayo, Wizara ya Fedha na Mipango imeanza majadiliano na IMF ya mkopo wa dharura, yani Rapid Credit Facility RCF, wa dola za Kimarekani milioni 571. Mkopo huu ni wa masharti nafuu kwa ajili ya kukabiliana na athari za kiuchumi na kijamii zitakazotokana na Uviko 19, kama ambavyo Wizara ya Afya itabainisha utaratibu wa kutumika punde mchakato wa upatikanaji ukiwa umekamilika. Sera za kibajeti kwa mwaka 2020.